Shiza Ramadhani Kichuya, mambo vipi?
Salama kama kawaida.
Mambo yanakwenda? Maisha yanasemaje?
Shega,
Maisha ya ulimwengu wa soka yanasemaje?
Mungu anasaidia
Hebu tuanzie hapo kwanza. Upo katika JKT Tanzania mpaka sasa, tuambie mipango mikakati ya Shiza Kichuya ikoje?
kuisaidia timu ya JKT Tanzania kumaliza kwenye nafasi zile ambazo tumejiwekea.
Mpaka sasa unaona kwa michezo ambayo tayari mmeshakwisha kucheza, safari ipo?
Ipo kubwa tu, ipo.
Unazungumzaje msimamo wa ligi kuu, lakini pia tukitazama NBC Premier League kwa sasa inavyoonekana ni tough au nyepesi?
Kila msimu ukiisha unaokuja ni unakuwa mgumu kuliko ule uliopita. Kwa hiyo mpaka msimu huu, mpaka hapa tulipofikia, tayari msimu unauona ni jinsi gani ulivyokuwa mgumu. Hamna mtu ambaye hajapoteza mechi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani msimu umekuwa mgumu. Hamna mnyonge. Yaani mnyonge na mnyonge wake, mgumu na mgumu wake.
Shiza Kichuya na wengi walimfahamu kama kwa ile kona goli. Hebu tuambie kwanza, tukumbushe ilikuwaje ile?
Sasa ile tena inahitaji kukumbushana ile si kitu ambacho kila mtu alikiona. Bora ingekuwa enzi hizo hamna TV, kila mtu aliona.
Je, ulifeel nini ile?
Nilikuwa najisikia vizuri kwa sababu nimesaidia timu kupata alama moja kwenye mchezo mgumu na timu bora na kwenye dabi pia, na muda ambao uliokuwa uliobaki na jinsi gani wachezaji tulikuwa tuko pungufu. Kwa hiyo nilijisikia vizuri zaidi.
Baada ya hapo
Kichuya, wakati unakwenda kupiga ile kona, ulidhamiria upige namna ile au ilitokea? Maanake kwamba nakwenda kupiga kona, dakika zimeisha, tuko nyuma, maanake ikitokea lolote hapa mpira unaisha, tunapoteza mchezo. Nini kilikuwa kichwani wakati unakwenda kupiga ule mpira?
Wakati naenda kupiga ule mpira, mimi ni kwa sababu mimi muumini sana wa mipira hiyo. Mimi sasa hivi tu huwa sifanyi mazoezi. Mimi wakati hili swali nalirudiaga sana. Wakati niko Mtibwa mimi nilikuwa natoka mazoezini, naenda mazoezi saa 8 na mwalimu Zuberi kwa ajili ya mipira hiyo. Kona, faulo, yani nilikuwa ni mchezaji ambaye saa 8 na mipira yangu mgongoni na kwenda kiwanjani. Kwa hiyo hata nilipokuwa naenda kupiga ule mpira utaona ni jinsi gani ambavyo nilienda kupiga kwa kuamini kabisa, sababu mwalimu Zuberi alishawahi kuniambia mipira kona ambayo ina madhara ni katikati ya, yani kuanzia kwenye penalty box, yani kwenye kidude cha penalty mpaka kwenye boksi dogo. Hii space yani hapa ukipiga mipira hapa ya kona, asilimia kubwa inakuaga na madhara kwa sababu unakuta watu wana attack ile mipira. Kwa hiyo mabeki kuokoa inakuaga ngumu sana kwa sababu wote wanatoka huku wanakuja huku. Kwa hiyo huyu anayetoka kuja kushambulia anakuwa na advantage kubwa kwa sababu yeye anakwenda kwenye goli kuliko anayeokoa. Na mipira mingine ambayo inakuwa ni migumu zaidi, ila mpaka muwe mnaelekezwa na walimu, ni hii mipira ya kupiga kwenye boksi dogo, mstari wa boksi dogo kuja mpaka golini hapa. Ambapo hapa ukitaka kupiga hapa lazima muwe tayari mshaelekezana kwenye uwanja wa mazoezi jinsi gani unatakiwa kwenda ku. Kwa mimi niliupiga, sikupiga huku kwenye penalty box, nilipiga hapa kwenye hii kwenye kibox kidogo ndani ya hiki kibox. Na maana mpira wa pale nao pia una madhara, watu wakiuataki vizuri wanakuwa wana advantage, mtu akigusa tu golini. Sababu mipira ya vichwa kuokoa inakuwa ngumu sana. Kwa mimi nikapiga ule mpira kwa lengo la kusema nakwenda kupiga pale kwa ajili ya kuchonganisha atakayeugusa, lakini nilipiga hivyo na Mungu naye akaweka ili yake. Haukuguswa na mtu, na ile target zangu ambazo mimi nilizozipiga ukaenda. Mungu tu akiamua kukufanya uwe mtu fulani
Ni msimu ambao uliwafunga Yanga nje ndani, ikawa sasa ni kama tayari damu imeshazoea ukicheza na Young Africans huwa mchezaji hatari.
nje.
Huwa inatokea uwanjani au ni mchezaji huwa unajiandaa kwamba mechi za namna hii lazima niwe tofauti?
Mimi kila mchezo huwa najiandaa kufunga. Kwa hiyo ikitokea nimefunga namshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho nimekizamilia kimetimia. Ikitokea sijafunga pia namshukuru Mungu kwa sababu ndio ametaka iwe hivyo. Kwa hiyo kwa sababu kila kitu unachokifanya, kila kinachotokea tayari Mungu ashafanyaje, ila sisi tunakwenda kukikamilisha tu. Kwa hiyo dua zangu na maombi yangu na jitihada zangu Mungu naye anaongezea kwake. Kama hivyo.
Nje na Kichuya kona, kuna mechi mlikuwa pungufu. Yanga walianza kupata goli kwa mkwaju penalti, Simon Msuva, wenyewe mlikuja mkaja mkapatikana kwenye mchezo wenu nje.
Nilianzia nje. Hiyo mechi nilianzia nje.
Baadaye nafikiri ni Laudit Mavugo alifunga goli la kusawazisha, ukaja wewe ukaja ukapiga mashine moja matata sana ya mbali ambayo mlinda mlango alishindwa kuikamata.
La kwanza, la pili mimi. Ndio.
Mechi ilikuwaje? Ulianzia nje ukaja baadaye ukaingia na kwenda kuipa timu matokeo. Nini ulikiona na dhamira ya mpira ule wa mbali kiliyopelekea mpaka Kwa timu matokeo.
Ile mechi kwanza kwenye kiwanja cha mazoezi nilikuwa nipo kwenye wale 11 ambao wanaanza. Lakini kadri muda na siku ya mechi inafika, mwalimu akabadilisha aina ya uchezaji juu kwa juu. Kwa hiyo tukaanzia nje. Una ile mechi mimi, Jonasi, akina Ndemla, wote tulianzia nje. Na iliwashtua watu kwa sababu ilikuwa sio kawaida. Na ukiangalia kipindi kile Simba ndo walikuwa wanaanza kutengeneza timu yao ya ushindani. Kwa hiyo iliwashtua watu kiasi fulani. Lakini mwalimu ndo anajua. Sisi wengine tunafuata kile anachokisema. Kwa hiyo tulianzia nje. Baada kadri muda unavyozidi mechi alivyokuwa anaiangalia akaona hapa kuna uhitaji wa watu fulani. Unaona alianza kuingia Saidi Ndemla. Kipindi cha kwanza tu aliingia. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mechi ilikuwa inahitaji watu wa yeye alivyokuwa anahitaji. Baadaye kipindi cha pili tukaingia mimi na Jonas kwa pamoja. Pale ndo tukaenda sasa kudominate pia. Tulishaweka akilini kwamba tumeshafungwa, tuko pungufu. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tusikilize mwalimu nini anataka. Kwa hiyo tukacheza vile ambavyo mwalimu anataka mpaka tunachomoa goli, tunaongeza goli.
Wakati unapiga ule mpira ni agharabu sana kwa eneo ambalo mchezaji yupo kwa mazingira yale, lakini pia ukizingatia timu iko pungufu. Nini ulikiwaza ukumtazama mlinda mlango? Nafikiri alikuwa Dida kama sikosei.
Batezi, Dida.
Alikuwa Batezi. Batezi alikuwa kona, ile ilikuwa Dida. Nini ulikiona kwa Dida katika mchezo ule?
Kwa aina mpira ambao nilivyokuwa nimetoka nao pembeni kuingia nao kwenye engo ile, mara nyingi sana ukiweza kupiga kama ambavyo mimi nimepiga, mara nyingi mpira ule inakuwa ni goli tu. Kwa sababu ni engo ambayo iko yani tayari goli unaliona kwa upande. Golikipa anakuwa anaziba posti hii ya kwanza kwa kuamini unaweza ukapiga pasi au ukapiga cross. Kwa hiyo unamsurprise. Mara nyingi kina Arjen Robben ndo anafunga hivyo, alikuwa kina Pedro, akina David Villa, yani sema wale wana sukuu kwa juu. Ila mimi nikapiga kwa chini. Kwa hiyo mara nyingi sana magoli kama yale magolikipa wao wanafungwa sana kwa sababu ya sehemu ambayo wewe umeingia na ule mpira na mguu ambao unautumia, na tayari wewe unajua kabisa huu mpira mimi naupiga kwa kusukuma kwa nguvu sehemu fulani. Sisi asilimia kubwa watu weusi niseme, au kwa sisi wa Tanzania tukifunga magoli yao huwa mara nyingi tunafunga sana chini. Lakini wenzetu ngozi nyeupe wao wanapiga sana juu. Yani wana kevu juu. Kwa juu ndio inakuwa una asilimia kubwa kwa sababu juu kipa hawezi kufika hata kidogo. Ila chini kipa anaweza kufika akanyosha mkono, akiugusa tu akapoteza timing. Ila ndo akikosa ndo kama vile. Kwa hiyo
Kichuya, golikipa gani ambaye katika misimu yako yote umecheza, pindi unapoingia uwanjani anakuwaga tishio kwako, unapoenda kushambulia unasema hapa huyu golikipa ni mgumu kweli akikaa langoni?
magolikipa wote ni wagumu, wote ni wagumu.
The best one
Yaani wote wagumu, lakini kwa hivi karibia ni yule golikipa wa Yanga.
Diarra.
Kwa sababu huwa unajua golikipa anakaa huko yani kwanza anaanza kucheza na akili yako wewe forward kabla wewe forward hujacheza na akili yake. Na ndio maana unaona anaweza akawa sio hatari sana, lakini kuna matukio tu anayafanya kwa sababu anakuibia, yani anajua kabisa yani, na anakufanya yani wewe, yani anakulazimisha wewe ufanye kile ambacho yeye anataka. Si unaelewa? Kwa hiyo ni mara nyingi sana yani anacheza tu na alama za anacheza na akili za striker. Anaweza kaa golini akakutisha tu hivi kama anafanya hivi, anafanya hivi, lakini anajua kabisa wewe lengo lako utapiga huko. Kwa hiyo anakutisha huko afu yeye ndo anaenda huko huko. Kwa hiyo anakamata tu. Kwa hiyo lazima kidogo ukiwa naye nani hivi na wewe unatakiwa utulize akili ili kujua huyu golikipa wa aina gani. Na ndio maana ukiangalia magoli mengi ambayo anafungwa sio ya hivi karibu. Yeye anafungwa sana mbali au mbali yani. Yaani ile wakati yeye anashangaa na kuibia, wewe tayari ushafanya kitendo. Hawezi kufanya kitu.